Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kumaliza mchezo huu salama, na cha pili katika mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumefuata maagizo ya mwalimu. Mwalimu ametuagiza mechi iliyopita tumetoka kupoteza, kwa mechi hii lazima tuwafurahishe Watanzania, tushinde goli nyingi. Kwa inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuweza kutekeleza maagizo ya mwalimu na tumefanya vizuri na tumeweza kushinda goli nyingi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa mechi nzuri, nimejitahidi kwa kiwango changu muonyesha mwalimu na mwalimu ameniamini na kuniamini, na mimi nimeendelea kupambana na kuonyesha. Kwa hiyo najisikia furaha kuwezesha timu yangu, nchi yangu kuweza kupata ushindi mnono.
Ya, nashukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa upande wetu naweza nikasema, kwa sababu tunajua tulicheza mchezo wa kwanza tumepoteza, kwa hiyo ni wazi kwamba Watanzania walikuwa wanatudai mioyoni mwetu. Baada ya ule mchezo ilikuwa ni mioyo ambayo imegubikwa na majonzi sana kwamba tumewa disappoint Watanzania wengi sana, lakini kwa namna ya kipekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tumeweza kucheza mechi hii, tumewapa kile ambacho walikuwa wanastahili Watanzania.
We have this mixed feeling, like happy for to win the game, with score a lot of goal, but honestly, a little bit bitter that no win the first game. We deserve to win the first game. In the first game, we make more than 600 passes, created 20 chances. We didn't score. Today we score in the first half and was the same game. But the most important is for us was a wake-up call. We improve our game model, our mentality, and this is the style of football we will try to play. And we respect the opponent, we try to do our best. They fighting, they running a lot, but we will clear much, much better quality player, no?